Habari za saizi ndugu mtazamaji, nikukaribisha katika kipindi kizuri cha Afya Bora ni Uhai. Ni kipindi ambacho tumekuwa tukiangazia masuala mazima ya usuyo wa afya na tumekuwa na mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Na leo nikukaribishe tena katika kipindi kizuri kabisa ambacho tutaenda kuzungumzia swala zima la ulishaji wa watoto au ulishaji wa mtoto. Tunaamini mtoto anahitaji lishe bora, kwani lishe bora ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto na katika maendeleo ya mtoto wako. Kwa hiyo ni vyema sana kujua sasa ni lishe ipi mtoto huyo anatakiwa kupatiwa ili awe na afya bora na awe na ukuaji bora. Na leo tutaangazia sasa ulishaji wa watoto. Tunapozungumzia ulishaji wa watoto, tunaangalia ulishaji huu umegawanyika katika makundi ya umri. Yaani tunaposema habari ya kulisha mtoto, tunaangalia watoto hao wamegawanyika au ulishaji wako umegawanyika katika makundi ya umri. Kundi la kwanza tunasema ni umri wa mtoto anapozaliwa mpaka miezi 6. Kundi la pili ni umri wa mtoto wa miezi 6 hadi mwaka mmoja. Kundi la tatu ni umri wa mwaka mmoja hadi miaka 2. Kundi la nne ni umri wa miaka 2 hadi miaka 5. Unapokuwa unamlisha mtoto au unataka kutoa lishe bora kwa mtoto, ni vyema sana mzazi kujua mtoto huyu yuko kwenye kundi la umri gani na ni chakula gani anatakiwa kupewa. Hapo ukijua ndo unaweza ukaweza kumpatia lishe bora. Ndugu mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia zaidi kundi moja la umri mtoto anapozaliwa mpaka miezi 6. Je, ni chakula gani anatakiwa kupatiwa? Katika umri huu mtoto huyu chakula anachotaka kupatiwa ni maziwa ya mama pekee. Ni maziwa ya mama pekee. Yaani mtoto wa umri anapozaliwa mpaka umri wa miezi 6 hatakiwi kupewa chakula cha aina nyingine tofauti na maziwa ya mama pekee. Mtoto huyu anatakiwa kunyonyeshwa na mama yake peke yake, kwa sababu yale maziwa ya mama yana virutubisho vya kutosha na yana maji ya kutosha ndani yake. Ndugu mtazamaji, leo sasa tuangalie ni mambo gani ya kuzingatia katika ulishaji wa mtoto katika umri huu. Jambo la kwanza la kuzingatia, mtoto huyu anatakiwa anyonyeshwe ndani ya lisali moja pale anapozaliwa. Yaani anapozaliwa, baada ya kuzaliwa mtoto ndani ya lisali moja anatakiwa awe amenyonyeshwa au aanze kunyonyeshwa. Ni jambo la kuzingatia sana. Jambo la pili la kuzingatia katika umri huu ni mtoto anatakiwa anyonyeshwe maziwa ya mwanzo. Maziwa ya mwanzo haya ni maziwa ya namna gani? Huwa ni maziwa yenye rangi ya njano. Ni maziwa yenye rangi ya njano. Maziwa haya huwa ni maziwa yaliyo na virutubisho vyote, lakini ndani yake yana kinga muhimu kwa mtoto. Kwa hiyo ni vyema sana mama amnyonyeshe maziwa haya. Akina mama wengi wamekuwa na changamoto kubwa, wanakuwa wanayakamua wakiamini ni uchafu, na wakikamua kwanza ndo wanaanza kuwanyonyesha, wasipojua kuwa yale maziwa si uchafu, bali ndo maziwa yanayotakiwa kunyonya mtoto mara ya kwanza kabisa, yaani mwanzo kabisa anapoanza kunyonya, kwa sababu maziwa yale huwa yana virutubisho ndani, lakini yana kinga muhimu kwa mtoto. Jambo la tatu la kuzingatia, mtoto huyu anatakiwa anyonyeshwe mara kwa mara pale anapohitaji kunyonya, yaani mchana, usiku na muda wowote mtoto huyu anatakiwa kunyonyeshwa. Lakini zaidi mtoto huyu anatakiwa anyonyeshwe zaidi ya mara 10 kwa siku, zaidi ya mara 10 kwa siku. Kwa hiyo mama anatakiwa amnyonyeshe sana mtoto huyu pale anapohitaji kunyonya. Lakini jambo lingine la kuzingatia, mtoto huyu anatakiwa anyonyeshwe pale anapoonyesha viashiria vya kuwa na njaa. Ni viashiria gani hivyo mama anaweza akaviangalia? Ni pale mtoto anapokuwa anahangaika hangaika, mtoto anaanza kunyonya vidole, mtoto anaanza kunyonya midomo. Kwa hiyo ni muhimu sana mama angalie hivi vitu, akiviona vitu vile kwa mtoto, ni vyema sana mama achukue hatua ya kumnyonyesha mwanaye. Jambo jingine la kuzingatia katika unyonyeshaji au ulishaji wa mtoto mwenye umri huu, mtoto huyu anatakiwa anyonyeshwe titi moja. Anyonyeshwe titi moja mpaka pale maziwa yanapokuwa yamefanyaje, yameisha, au pale mpaka anaposhiba. Kwa hiyo ni vyema sana mama amnyonyeshe mtoto titi moja tu mpaka maziwa yanapoisha au mtoto anaposhiba.
Na si kumbadilisha badilisha, unamweka nyonyo hii, ananyonya kidogo, ananyonya, unambadilisha nyonyo nyingine. Lakini kumekuwepo na changamoto, mama anamweka nyonyo mkono wa kulia, akianza kunyonya mtoto kidogo, maziwa mkono wa kushoto yanaanza kuvuja, anambadilisha mkono wa kushoto. Lakini unavyoshauriwa na tunavyokushauri ndugu mtazamaji au mzazi au mama, inatakiwa umnyonyeshe mtoto ziwa moja, kwa sababu ukimbadilisha mtoto huyo atakuwa ananyonya maji maji na si maziwa. Ina maana atakuwa ananyonya maji maji yenye maziwa, lakini hatakuwa anayafikia maziwa yenyewe yenye virutubisho ndani. Lakini ukimnyonyesha titi moja mpaka likaisha, tafasiri yake mtoto huyo atakuwa amenyonya maziwa asilia na yenye virutubisho vinavyotakiwa kulishwa mtoto kwa umri huo. Lakini jambo jingine la kuzingatia ndugu mtazamaji, katika ulishaji wa mtoto wa umri huu, mtoto huyu hatakiwi kupewa chakula cha aina yoyote, kinywaji cha aina yoyote au maji, bali mtoto huyu anatakiwa kupewa maziwa ya mama pekee, kwani maziwa ya mama yana maji ya kutosha ndani yake ambayo yanaweza kumaliza kiu ya mtoto. Ndugu mtazamaji, nikusihi sana kuzingatia mambo haya tuliyoyaangalia siku ya leo, kwani ni mambo muhimu sana ambayo yanaweza kutusaidia na kuweza kumpatia mtoto lishe bora mwenye umri huu tulioangalia kuanzia wakati anazaliwa mpaka umri wa miezi 6. Ukizingatia haya, utakuwa umempa lishe bora mwanao na utakuwa umemtengenezea mazingira ya ukuaji mzuri. Atakuwa na ukuaji mzuri, lakini atakuwa na maendeleo mazuri ya kiafya na mwanao atakuwa na kinga za kutosha za kiafya kabisa. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, niendelee tu kukusihi sana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza kikengele hapo. Hapo utakuwa unapata ujumbe mbalimbali na utakuwa unapata taarifa pale tunapokuwa tunaweka somo katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na nikutakia utazamaji mwema na mwenye